Always wanawaambia watu kwamba hivi, hata ungalikuwa unafanya deliverance kiasi gani, hata ungalikuwa una prophesy kiasi gani, hata ungalikuwa unafanya healing kiasi gani, hata ungalikuwa una fedha au unahubiri neno la Mungu kiasi gani, bila upendo sasa na kazi bure. Na upendo sio ule wa kuhubiri kwenye madhabahu kwamba hivi pendaneni. No, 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 no. Huu ndio upendo wa kweli. Maana hata Yesu alipokuwa jangwani, alipoona watu wana njaa, in the spirit akajua kwamba hawa watu hawana kitu. Alionyesha upendo kwa matendo, kwa kuwapatia vitu. Praise God. Kwa kuwapa nini? Kwa kuwapa chakula. Praise God. Lakini kwenye huduma siku zote anayefanya healing sio mtumishi wa Mungu, ni Kristo mwenyewe. Anayefanya deliverance sio mtumishi wa Mungu, ni Kristo mwenyewe. Anayefundisha sio mtumishi wa Mungu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Praise God. Kwa kazi ya mtumishi wa Mungu ni love peke yake. Kwa that's why we need to pray to have grace of love. Tupate neema nini? Ya upendo. Ili nafasi yetu sisi hapa katika ulimwengu itakuwa sabika mbele za Mungu ni upendo. Praise God. Kwa na hiyo ndio upendo ambao kama Mungu alivyokuwa ameongea na mimi, na mimi pia nikasema nitembee na vision hii ya upendo. Na watu wangu wote katika Power of God Family Ministry. Tutembee kwa vision ya nini? Ya love. Praise God. Ya nini? Ya love. Hicho tu ambacho Mungu mwanadamu anamhesabia nini? Anamhesabia haki. Anamhesabia nini? Anamhesabia haki, upendo. Praise God. Usipokuwa na upendo, hata ungelikuwa tajiri kiasi gani, sawa sawa na bure. Praise God. Usipokuwa na pendo, hata ungekuwa na mtumishi wa Mungu mkubwa kiasi gani, sasa nini? Sawa sawa na bure. Praise God. Kwa hichi kikubwa, maana mbele za Mungu kuna kidogo. Unachokitoa katika huduma hii kinafungua milango mingine mikubwa zaidi ya kufanya mingi zaidi. And at the end of the day, because I believe the mighty God, siku zitakuja fursa kupaki hapa chakula zaidi ya miaka mingine mitatu. Praise God. I believe in God.
Yes.
I believe in Christ Jesus. I believe we are moving in the season of the good news of Christ Jesus. Kama Mungu ameamua kumuinua au kuinua Power of God Family Ministry kutembea na vision hii ya the good news of Christ Jesus, I believe hichi kituo hakitakuja kusikia habari ya njaa. Na Kristo anajitukuza. Praise God. Hii ni safari tu. Tulikuja na hii ni awamu ya pili. Amekuwa shocked kama hakutegemea kama tungefika kwa kiasi hichi hapa. Lakini nasema this is a small thing. Kwa Mungu tunayemwabudu si kitu kidogo. We do the best.
Amen.
And the God will do the best. Tutaendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu kwa mapato yake, kwa kila senti 10 ambayo Mungu anaitoa kwenye madhabahu yake, iwe sadaka, iwe shukrani, iwe fungu la kumi. Tutaendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu kuhakikisha kwamba inawafikia watu ambao Mungu amekusudia kufika. Maana pesa ya Mungu, kwa sababu fungu ya kumi, sadaka ni hela ya Mungu ambayo anatakiwa Mungu iwafikie watu wake, sio watumishi wa Mungu. Praise God. Maana watumishi wa Mungu wana sehemu yao, sio sehemu ya sadaka na fungu la kumi. Praise God. Wana sehemu yao. Praise God. Lakini sehemu ya fungu ya kumi ni hela ya watu wasiojiweza. Watumishi wengi wamepungukiwa na uaminifu kwa kuangalia matakwa ya kwao. Praise God. Lakini Mungu aliye hai katika hii season ya the good news of Christ Jesus, I believe we are moving forward. Na sifa na utukufu havitaenda kwa Prophet Sanga wala kwa Power of God Family Ministry, bali sifa na utukufu kwa haya matendo itaenda kwa Mungu aliye hai. Na yeye mwenyewe binafsi alisema, Yesu Kristo alisema, Baba mtukuze mwanao ili naye akutukuze katika mataifa. Praise God. Na sisi tunasema Bwana itukuze familia ya Power of God Family Ministry ili nayo ikutukuze kwa matendo katika mataifa. Praise God. Praise God. Clap your hand to Jesus.